Muonesha vile vipaji ambao na karama Mungu ambaye amembariki. Tumeona mechi nzuri sana. Mmepigwa chuma 2-1, si ndio? Tunachokifanya kama tuwafanya madunduka. Kesho tutabandika mabango. Waandishi wa habari wamepigwa chuma 2, Friend of GSM umeshinda chuma 2, waandishi wa habari wameshinda goli 1. Tabandika mabango kila sehemu ili dunia wajue mechi ya leo kama mlifungwa. Lakini yote kwa yote ni lazima tumshukuru ambaye amefanya yote. Ni Ghalib GSM, tajiri wa mpira barani Afrika na duniani. Kaamua kuheshimisha waandishi wa habari, lakini kabla hajaheshimisha waandishi wa habari alikuwepo pale nani Ocean Road. Ametoa takribani 133 kwa ajili tu ya kuwasaidia watu vifaa tiba na kadhalika. Kwa kipekee lazima tumpe shukrani Mungu kwa kuleta watu wachache namna hiyo kuja katika ardhi ya Tanzania na kufanya mambo makubwa kwa ajili ya mpira wetu. Kwa mpira ndio umetuunganisha hapa kupitia birthday yake, lakini ndio mpira umetuunganisha kwa asilimia kubwa zaidi.
Mwalimu, ana majirani wamekiri, wamesema yanakera, lakini wanasema mbona kama ulimbukeni sasa kama imezidi? Kwani wao walimfunga mtu 7 kimataifa, wao 5 tu mwalimu, kila kona bango.
Kwanza tumewafundisha jinsi gani ya kusherekea kama unafunga mtu 5G. Na hatufanyi kwa bahati mbaya, tunafanya kwa makusudi. Tunajua chuma 5 zimewaumiza. Tumeonyesha jinsi gani unaposhinda chuma 5 mbele ya mtani unaweka mabango. Wanatakiwa kumbuke tushakupiga chuma 9, si ndio? Na AC Vitali 2019 ashampiga chuma 5, National akashampiga chuma 5, Malindi mwaka 95 ashampiga chuma 5, sisi tushakumpiga chuma 5, tushampiga chuma 9, chuma 90. Kwa nini ya 2023 tumekuja kitofauti? Tuliwaambia kuwa kulingana na timu yao jinsi inavyo makosa ni lazima taonesha ubovu wao na udhaifu wao. Tuwapiga chuma 5 na mabango, na leo nimepata taarifa International Airport wanaweka pale bango leo. Wataweka bango ili wajue timu zote ambazo zitakuja katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wataona chuma 5-1. Wataambiwa hii timu ambayo nyinyi mnatoka nayo sare, hii Yanga Africa nafasi ya 4 barani Afrika kwa ubora, nafasi amepeka ligi nafasi ya 5, yuko katika ubora wake, kampiga huyu chuma ngapi? Chuma 5. Kwa National ambaye akifika International Airport ataona huyu umesumbuka naye 2, Yanga Africa kampiga chuma 5. Kwa maana yake tafsiri yake ni nini? Atavokuja National ataheshimu, atasema huyu ndo timu bora katika ardhi ya Tanzania, huyu ndo timu bora barani Afrika, yupo nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika. Tutapoenda kuna mechi tupishane kwa ubora. Ndio hiyo ambao tumanake. Watavokuja ASEC mkubwa mwenzetu, ile tunavyoanza mashindano marekebisho mwaka 98, mashindano ya kabingwa, unavotaja wakubwa 8 wakabingwa mwaka 98, ASEC yupo kundi moja na Yanga, si ndio? Unamtaja National Mining Rangers, Young Africa, unamtaja Raja wakubwa. Kwa ASEC itavokuja International Airport atakutana na bango goli ya 5-1 na chini tutamwekea goli 9-0 ile tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 1968. Tunaweka vile ile ASEC afahamu kuwa huyu ambaye alipiga chuma 3-1, sisi tumemtia chuma 5. Huwa maana yake itakuwa ni password au kodi kwa ASEC kumshughulikia. Na tunafanya hivi kuambia dunia na watu wajue. Tumewafunga chuma 5 waone udhaifu wao. Ukiangalia chuma 5 yote, yani ukiangalia chuma 5 yale magoli utaona kama magoli ni ya mtindo yale yale. Kwa tafsiri yake wanafunga na mtindo ule. Lakini nilikwambia ndugu yangu, kipindi kile wanacheza na kina Dar City katika mechi ya kirafiki shinda 6-1, wanacheza mechi na Mtibwa, timu dhaifu, Mtibwa anapata magoli. Niwaambia inawezekana wakakutana timu katili duniani kulingana na udhaifu ambao wanaonyesha Simba, wanaweza kupigwa chuma 5, chuma 7, chuma 9. Kwa maana yake Yanga imekuja kuthibitisha kuwa Simba ya msimu huu ndo Simba mbovu kuliko Simba yoyote kulingana na matokeo yake na jinsi anavyo. Tafuta Simba ndani ya miaka 6, sio miaka 6, tafuta Simba ndani ya miaka 14. Kafanya ile research. Hakuwahi kuruhusu ndani ya mechi 6 magoli. Kwa Simba hii ndio mbovu kuliko Simba yoyote kwa mujibu wa takwimu na kadhalika. Ndio unaona bani duniani yuko nafasi ya 154, Young Africa unamkuta yuko nafasi ya 60 kwa bora. Kwa maana yake unaona kabisa ametenga, unakuta timu 5 bora barani Afrika wanagombania, Yanga yumo. Katika timu ambazo zinagombania tuzo unakuta wachezaji Yanga wamo. Lakini ukienda katika overall zile takwimu za CAF za msimu uliopita, timu ambayo imeshinda mechi nyingi ni Yanga peke yake. Yaani katika ardhi ya Tanzania Yanga imeshinda mechi 4 ambao ni sawa na asilimia 72.5. Ukiangalia National ambao ni asilimia 60. So mimi kwa mujibu wa takwimu, ukiangalia kimanje nao unakuta Yanga imeshinda mechi 4 ambao sawa na asilimia 72.5. Ukiangalia overall Yanga ndio ameshinda mechi nyingi kuliko timu yoyote barani Afrika. Sasa ubora huo tukahamishia katika ligi kuu, ndio maana imetokana nani? Mnyama akapigwa chuma tano. Na tumesema tutaweka mabango kwa kila sehemu, kwa sababu tunaweka mabango ili kuwakumbusha. Hata Kajala, Harmonize alivyokuanza kumwomba msamaha Kajala alitumia mabango kumwomba msamaha. Sisi tunatumia mabango kumwomba msamaha ni kama Harmonize na Kajala, kwa sababu alisema kupigwa chuma 10 kapigwa chuma 5. Sisi hawa majeuri.
Nilivyokaa VIP, Infantino akasema Simba inacheza vizuri kuliko Al Ahly, kuliko Wydad na Mamelodi. Ni kauli ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba, Salim Try Again, alipokuwa kwenye VVIP wakati mchezo wa finali unaendelea pale Afrika ya Kusini.
Kwanza na tunarudia tena, hayo ndio wewe ni mwandishi mkubwa, nenda kwenye peji ya Simba baada ya kuzungumza, kwa sababu alizungumza kupitia chombo kikubwa cha tusikitaje, si ndio? Waandishi nenda kasoma zile comment. Walimtukana mpaka ile ya mama. Unajua sababu gani? Inawezekana Ismail Aden Rage alikosea kuita mashabiki wa Simba mambumbumbu, lakini inawezekana kupitia kwa kiongozi wake wanaonyesha umbumbumbu zaidi kulingana na mashabiki wa Simba. Wasichukue mashabiki wa Simba kama ni mambumbumbu kiasi hicho ambapo hawajui timu inacheza vizuri na timu inacheza vibaya. Ndio maana ikafika hatua mashabiki wa Simba wanaenda uwanjani na marungu kuwapiga mashabiki wenzao ambao wanakosea kwa sababu timu yao inacheza vibaya. Ikafika hatua zaidi kuwa mashabiki ambao wa timu pinzani wakienda kuangalia mpira wanadundwa kwa sababu timu yao inacheza vibaya. Sasa hizo ni tabia za timu inacheza vibaya. Mashabiki wao wanasema wanacheza vibaya, kiongozi wao anasema anacheza nini timu hiyo? Kwa tafsiri yake wasianze kumkumbusha Rage kwa anasema kwao ni mambumbumbu. So mashabiki wa Simba mambumbu. Ndio maana mashabiki wa Simba walitakikao wakasema uongozi wao uondoke, wanafahamu kuwa uongozi wao ndio changamoto. Sasa wao tusaidie, sio? Try Again amemweka nani? Mo maana yake ndio alikuwa ni mwekezaji, akasema mimi na majukumu mengi namweka Try Again awe msimamizi wa nani? Wa bodi, sio? Wa bodi ambao ni Mo, yani Mo pale anatakiwa kaijua, lakini amekaa Try Again kwa niaba ya Mo, sio? Kwa huyo na maana yake anazungumza maslahi ya kampuni, azungumzi maslahi ya wananchi, si ndio? Kwa anavyozungumza na anafanya vizuri, maana yake anazungumza kwa maslahi ya kampuni, lakini sio maslahi. Leo angezungumza Mangungu kwa Simba anacheza vizuri, mimi nakuhakikishia mashabiki wa Simba wangemwaga viboko, kwa sababu mashabiki wa Simba wanaamini Mangungu ndiyo msemaji wao, kwa sababu ni wanacha. Hawezi kumgusa yule kwa sababu yule sio msemaji wao, sio msimamizi wao, kwa sababu yule asimamia kampuni, asimamia wanachama. Yeye yani jaribu tena zungumza chochote ndani ya Simba, hawezi kumjaribu kwa sababu sio sehemu yao ya uongozi, sio sehemu yao kumwajibisha. Ndio maana kwa kila kaida wenyewe wanalalamika, wanasema anacheza vibaya. Kwa wenyewe wanalalamika anacheza vibaya, si ndio? Lakini kwa nini? Kwa nini kiongozi anasema vizuri? Ndio ile tafsiri unaona watu wanaandamana, ni tafsiri, ndio maana unasikia watu wanataka kuwapiga. Hizo ni changamoto ambao ni waandishi mnatakiwa muaddress, muambie bwana, kulingana na changamoto hapa unakosea, hapa sio sahihi. Timu inacheza vizuri na usimagoli, timu inacheza vizuri iko nafasi ya 3 ligi kuu. Timu iko inaenda mashindano ya klabu bingwa, ndio imeweka rekodi ndani ya miaka 30 ya CAF. Hakuna timu imeenda hatua ya makundi bila kushinda mechi. Zaidi ya Simba tu peke yake. So mimi nenda hata 10 za CAF. Yaani hakuna. Mara ya mwisho nani Aifana ya Guinea ndio imeenda hatua makundi miaka 30 iliyopita. Leo inaenda hatua makundi bila kushinda, kwambia timu inacheza vizuri. Yaani sio ligi kuu, sio kimataifa, timu iko shagala bagala.
Shukrani.
Karibu tena.